Mwishoni mwa karne ya 19, ndani ya nyika na mabonde ya Somalia, alijitokeza kijana barobaro wa kipekee, Muhammad bin Abdallāh Ḥasan. Alikuwa na umri mdogo tu, lakini tayari alikuwa amekwisha hifadhi Qur'ani nzima akiwa na miaka 11. Hii pekee ilimtofautisha na wenzake. Akili yake iliwaka kama taa angavu katika giza la ukoloni uliokuwa ukinyemelea pwani ya Somalia. Safari yake ya hija hadi Makka katika mwaka 1890 ikawa darasa la maisha. Safari hiyo ilimjengea uelewa wa kina wa dini na ikamtia moyo na msukumo wa kuulinda Uislamu dhidi ya ushawishi wa wamishonari waliokuwa wakidhamiria kubadilisha imani ya dini ya Wasomali. Aliporudi nyumbani, alikuta Waingereza na Wataliano wakiingia zaidi katika ardhi za Wasomali, huku wamishonari hao wakieneza dini zao na kuwabatiza watoto wa Kisomali. Hilo kwake halikuwa jambo dogo, bali ilikuwa kashfa ya kiroho na kisiasa. Na hapo ndipo akaanzisha harakati za Madarwish. Alikuwa na ndoto kubwa ya kuzikusanya koo, mbari na ukoo wote chini ya mwamvuli mmoja wa dini na heshima. Mashairi yake yalivuma jangwani kama upepo, yakigusa nyoyo za vijana na wazee. Kufikia mwaka 1899, Said akapiga mbiu ya vita dhidi ya wakoloni na wamishonari, akiahidi kurudisha heshima ya Uislamu na uhuru wa Wasomali. Hapo ndipo jina la Said Mohamed lilianza kung'aa, si tu kama kiongozi wa vita, bali kama baba wa utaifa wa Kisomali aliyeunganisha imani, ushairi na mapambano ya kujikomboa. Kuanzia mwaka wa 1900, vita vya Madarwish vikiongozwa na Said vililipuka kama radi jangwani. Mwaka huo huo, wapiganaji wake walishinda Ethiopia na kuteka mali kule Jigjiga, wakionyesha kwamba walikuwa zaidi ya kikosi cha kikabila, walikuwa ni jeshi lililounganishwa na imani. Lakini kilele cha msisimko kilifika katika ushindi mkubwa wa vita vya Dul Madoba mwaka 1913, ambapo walishambulia kikosi cha Waingereza cha Camel Constabulary na kuwaua zaidi ya askari 50, akiwemo kamanda wao Kanali Richard Corfield. Haya yalitikisa nguvu za wakoloni. Kwa Waingereza ilikuwa fedheha, kwa Wasomali ulikuwa ushindi wa kihistoria, kielelezo kwamba hata mkoloni mwenye silaha hakuweza kuuzima mshumaa wa imani. Kwa zaidi ya miaka 20, Said aliongoza mapambano yasiyokoma jangwani, vita vya mchana na mashairi ya usiku. Said alitumia mbinu zisizotarajiwa, akiwatia hofu maadui kwa imani kwamba risasi hazingeweza kuwaathiri wafuasi wake. Wafuasi wake walikuwa na imani kwamba risasi hazingeweza kuwadhuru, lakini mwaka 1920 upepo ulibadilika. Waingereza walitumia silaha mpya isiyokuwa na kifani, ndege za kivita. Kwa mara ya kwanza barani Afrika, ndege za kivita zilitumika kushambulia ngome za Madarwish huko Taleh na hivyo kusambaratisha jeshi na nguvu ya Said. Hata hivyo, Said alisalia katika historia si kama mhalifu kama walivyomtaja wakoloni, bali kama mwanamkakati wa kiroho na kijeshi aliyewashinda wakoloni mara nyingi kuliko walivyotarajia. Baada ya kuporomoka kijeshi, Said alitorokea uhamishoni Ethiopia, ambako alikumbwa na homa ya mafua mwaka 1920 na kufariki. Kifo chake kilikuwa cha ghafla, lakini hakikuzima urithi wake. Kwa Wasomali hakubaki mulla mwenda wazimu kama walivyokuwa wakimuita wakoloni, bali baba wa taifa wa Kisomali, shujaa wa Kiafrika aliyejaribu kuvunja minyororo ya kikabila na kuunganisha watu wake chini ya mwamvuli wa dini na uhuru. Mashairi yake yaliyotumia maneno kama silaha kujenga ari ya kupinga ukoloni, hasa Gulwade, yani mleta ushindi, bado yanasomwa hadi leo, yakibaki kuwa sehemu ya kumbukumbu za kitaifa. Hadi sasa majina ya Said Mohamed yamekuwa ishara ya heshima na fahari ya Wasomali. Simulizi yake inafundishwa mashuleni na kumbukumbu zake zipo katika makumbusho na filamu kama ishara ya imani, ujasiri na kalamu ya kishairi iliyogeuka upanga. Urithi wake unaendelea kuishi, ukimfanya kuwa mfano wa shujaa wa Kiafrika aliyesimama dhidi ya wakoloni.